Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
E bwana, hii ni kama vile Hamisa Mobetto alikuwa amewekewa mtego na hatimaye sasa amenaswa. Hii ni kwamba watu walikuwa wamejipanga kwa muda mrefu zaidi na walikuwa wakisubiri tu pale ambapo atatereza, na wao basi hapo hapo ambapo wanaweza wakapiga loki nene na kupigilia msumari. Hii naweza nikasema moja kwa moja Zari Hassan, Zari the Boss Lady ameungana tena na Bisandra kuweza kutupa vijembe au naweza nikasema makombola, mabomsi ambayo kiukweli haya moja kwa moja yalikuwa yameelekea yanamwataki Hamisa Mobetto, ambaye stori kubwa kwa sasa ni kuhusiana na yeye pamoja na msanii aliyopo huko nchini Kenya Otile Brown, ambapo kuna baadhi ya picha na video clip ambazo zimeleta utata mkubwa zaidi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Bomsi limelipuka buu, na hatimaye naweza nikasema sasa Hamisa Mobetto hakuna story tena ndani ya familia ya WCB au ndani ya familia ya mtu mzima Diamond Platnumz. Na sasa hapa Zari unaweza ukaona ameweza kuandika jumbe mmoja kali sana ambao huwa watu wameutafsiri moja kwa moja kwamba huenda ikawa inamfikia Hamisa, lakini pia vile vile Mama Dangote, mtu wa maneno mengi, anakwambia watu wamependa au wamezoea kutomboka sana, lakini hapa hapa utajua. Kabla ya yote, naweza nikasema kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma, lakini pia vile vile utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia na mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana, jambo kubwa ni kuhusiana na ishu ya Hamisa Mobetto. Jana Mobetto ameweza kuvunja ukimya mkubwa kupitia Instagram ya Insta story ya mtu mzima Otile Brown. Yeye aliweza kuposti video ambazo zilikuwa zikimuonesha akiwa na mrembo huyo akiwa katika mapozi tofauti tofauti, lakini yale ni mahaba tosha. Na hapa hapa ndani ya Matukio tuliweza kukuletea story hiyo na tukakuletea video zote zikiwaonesha watu hao katika mapozi tofauti tofauti. Lakini jambo kubwa ni kuhusiana na issue ya attacking ambayo amefanyiwa Hamisa. Sasa tulisikia hivi juzi kati Hamisa akiwa amefunguka mambo mengi zaidi kuhusiana na issue yake yeye na mama mkwe wake, kwa maana ya mama ambaye ni kijana wake aliweza kuzaa naye mtoto kwa maana ya Diamond Platnumz. Na hivyo basi issue zikawa ni nyingi, mambo yakawa mengi, kila mmoja akizungumza jambo lake. Hatimaye sasa naweza nikasema hilo limemalizika, kwa sababu Hamisa huenda na yeye pia akawa amejibu kwa namna kwamba bwana, mbona mnanizungumzia sana halafu mimi wala hata kwa kijana wenu sipo, nipo zangu huko nchini Kenya. Na hii imekuja kuonekana kwamba ule ukaribu wa Tanasha Donna Oketch na bibie Hamisa Mobetto, huenda labda hawa watu walikuwa wakijua kabisa kwamba ni mtu na wifi yake, kwa sababu Otile Brown ni mmoja wa wasanii wanaofanya poa zaidi huko nchini Kenya, na hivyo basi kwa sasa amepoa na mrembo huyo mwana mitindo Hamisa Mobetto, Mama Dailani, mimi naweza nikasema hivyo. Kwa hivyo moja kwa moja hapa naweza nikasema Mama Dangote ameamua kutupa majembe au kwa maana ya vijembe, na tunamtambua kabisa kwamba huyu mama kwa vijembe hajambo, na ameamua kumaliza utata wote kwa kuamua kufunguka mambo yote hadharani. Usiweze kumfuatilia tena kijana wangu, na nahisi ni jambo zuri zaidi ambapo utakuwa ukifanya mambo yako. Achana kabisa na familia yangu, kwa sababu undugu au ukoo haulazimishwi hata siku moja. Fanya mambo yako kama vile ambavyo ulikuwa ukifanya siku zote. Achana kabisa na mimi, achana kabisa kunizungumzia katika media. Hayo ni maneno makali zaidi. Kiukweli ukiona mtu mzima anafunguka vitu kama hivyo, jua kabisa kwamba kuna mtu kamkwaza. Ukiachana na hivyo pia vile vile Mama Dangote aliweza kufunguka na kusema kwamba kama mnaumia basi jaribuni na nyinyi kuwa posti watoto wenu, kwa sababu hivi karibuni tuliweza kuona mama yake na Hamisa Mobetto na yeye aliunga tela kwa ajili ya kuweza kumshambulia Mama Dangote pale ambapo kwa yale ambayo alikuwa ameyazungumza. Lakini hatimaye naweza nikasema bwana, wanasema mtu mzima akikosea basi au mtu mzima akivuliwa nguo basi sharti achutame. Lakini Mama Dangote akasema kwamba postini watoto wenu, kwa nini mnifuatilie sana na mnaendelea kuizungumzia familia yangu? Mimi hamjui kule ambako nimetoka na kijana wangu. Kiukweli ukifuatilia stori nzima ya mtu mzima Platnumz unaweza ukagundua kabisa kwamba huenda Platnumz mambo aliyopitia mama yake anaendelea kuyakumbuka na humletea huzuni na majonzi makubwa sana. Kwa hivyo hana muda tena wa kuweza kumruhusu mtu yoyote yule aweze kumchezea mtoto wake, na anakwambia Pale ambapo yaliweza kutokea siku za nyuma yanatosha, kwa sasa hayupo tayari tena. Kwa hivyo ishu kubwa ni kwamba mtu mzima Otile Brown baada ya kuposti video hiyo imeweza kufika viral zaidi na watu wengi wameweza kuipata, lakini pia vile vile Zari na yeye hayupo nyuma, kwa sababu Zari ni mtu wa makavu live, hajawahi kulembesha hata siku moja. Zari kiasi kwamba ukikosea anakwambia hapo hapo, anakuchana. Zari ameendelea kutoa ushauri na mimi nimekuwa nikimpa heshima kubwa zaidi, kwa sababu hii si mara ya kwanza. Aliwahi kumpa ushauri Tanasha Donna kipindi yupo na Platnumz, na Tanasha akiona kabisa kwamba yeye ndiyo yeye yupo katika top form ya kuwa na Platnumz nguri huyo wa Bongo Flava. Zari akaona isiwe kesi, mbona mimi nilikuwa hapo, kwa nini wewe uone kama vile kuna mtu anakuonea wivu? Akampa bonge moja la advice, ambapo kiukweli wengi walisema kwamba labda wakati mwingine Zari anaona wivu kwa kile ambacho kinaendelea baina ya Tanasha Donna Oketch na mtu mzima Platnumz, lakini naweza nikasema Zari hapana. Wanasema kinywa cha mzee kinanuka lakini kinanena busara siku zote. Hivyo maneno ya Zari yalikuja kugeuka kuwa lulu baadaye, na hapo ndipo ambapo kiukweli nilikuja kumpa heshima zote, kwa sababu alimwambia kama kweli umekubali kubeba ujauzito wa Platnumz, amini kabisa na kuhakikishia uwe na pesa ya kutosha kwa ajili ya malezi ya mtoto wako na familia yako, kwa sababu huyu mtu usimpe dhamana kabisa, atakubwaga. Na alirudia kumwambia atakubwaga. Na kumbuka kauli hiyo Zari aliweza kuitoa pale ambapo aliweza kufanyiwa interview alipokuwa nchini Kenya kwa rafiki yake wa kipindi hicho Akothee, na hivyo basi mambo yote yaliweza kufanyika hivyo. Lakini kuhusiana na hili pia anamwambia kwa nini anakuwa anapuparikia vitu, asiweze kujibishana na kila mtu katika mitandao ya kijamii. Wakati mwingine watu wanamchola, jambo ambalo si zuri. Na hivyo hapo mimi naweza nikasema Zari ameendelea kuzoa credit kubwa zaidi, na mimi naweza nikasema nampa respect sana, kwa sababu yeye ni moja ya watu ambao wanafuatiliwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na pale ambapo anaonekana kutoa mchango chanya, watu ndipo ambapo wanaendelea kumpa credit kubwa zaidi mrembo huyo, mwana mitindo, mwana muziki na mfanya biashara mkubwa kabisa, mzaliwa wa nchini Uganda, lakini mwenye makazi yake huko nchini Afrika ya Kusini. Kiukweli mashabiki wengi wana kiu ya kutaka kujua kila ambacho anakifanya Zari. Hapa Matukio nakwambia utapata kila story ambayo inaendelea, na hata kama itakuwa ni asiri sana kuhusiana na Zari, basi moja kwa moja utaipata. Lakini pia vile vile Platnumz aliweza kutolea kwa upana na marefu zaidi jambo zima ambalo lilikuwa likiendelea baina ya Hamisa Mobetto na mama yake, na hapo ndipo ambapo unakuja kugundua kabisa kwamba labda Platnumz kwa mama yake hawezi kusema chochote kile, kwa sababu anampenda mama yake kuliko kitu chochote kile, na hivyo basi yupo tayari kuweza kumsikiliza na kufanya kila ambacho anaambiwa na mama yake, na yeye basi mara moja atakifanya. Kiukweli naweza nikasema hili ni jambo zuri, lakini pia vile vile linapaswa kufuatwa na vijana wengi wanapaswa kufata mfano ambao wanaopitia Platnumz, kwamba jambo ambalo mama anakuasa basi unapaswa kulisikiliza, kwa sababu Platnumz na mama yake wamepitia njia yenye miba na misoto mingi. Usiwaone leo hii wanakula bata na kuenjoy, ni majonzi ambayo waliwahi kuyapitia miaka ya nyuma. Nini maoni yako kutokana na kile ambacho kinaendelea? Drop comment yako sehemu ya comment section. Lakini moja kwa moja kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma.